Ndio na imani za ulozi.
Na miongoni mwa masharti mpaka uwe kiongozi wa mpira wa nchi utoke kwenye vilabu.
Sasa
hawezi kuwa kiongozi wa mpira wa nchi utoke kwenye vilabu.
Kwa hiyo inabidi wakubaliane kwenye mkutano wao kwanza.
Wanakubalianaje sasa kama wao ndio wanaonekana hivi vilabu ndio vinafanya ushirikina? Unaona kazi hiyo?
Hapo kazi.
Ndio sasa tukipekua vitabu vimejaa vumbi.
Yaani kweli.
Viongozi wa huyu kiongozi wa mpira sharti ya kwanza wanatoka kwenye vilabu.
Sasa yule mganga ambaye amemwambia mashujaa warudi kwa kinyume nyume, alikuwa anaamini atashinda mashujaa, itakuwaje?
Au affiliation zingine. Ndio dhana yake sasa. Na pengine ataambia masharti mmerudi kinyume nyume, watu wamewaona.
Jamani, mganga akaingiza mkenge mashujaa.
Anaweza kama mkweli kama mmerudi kinyume nyume, tatizo watu wamewaona. Sasa wewe mchana huu, mchana wa jua kali utarudi kinyume nyume, hata sikuone uwanjani.
Kwa hiyo inawezekana shida ilianzia hapo wewe.
Na hatujui. Na ile ni mechi moja tuliona, hizo zingine.
Maana kumbuka Mbeya Kwanza mganga aliwaambia mkifika getini hiyo gari igeuzeni iwe kama inatoka irudi reverse mpaka ndani.
Reverse Sasa mtu mwingine, mganga mwingine anakuja kwambia ingieni uwanjani mpige mbizi.
Na walikufa za kutosha na Yanga.
Anaweza kwambia nendeni uwanjani mkapige mbizi. Sasa hivi ni vitu ambavyo katika mpira wetu hatujaamua kuchukua hatua na vinaratibika na ni sehemu ya maisha yetu.
Okay.
Sababu tumeshuhudia moja ya timu imehama uwanja kwa kuhisi inarogwa.
Acha bwana Zuberi bwana.
Timu imehama uwanja kwa kuhisi inarogwa, timu inataka kukimbia uwanja kwa kuhisi tunashindana kurogana. Na ndio timu tunazoziheshimu katika mpira wa nchi.
Vilabu vyetu bwana hivi.
Sio vilabu, kwa sababu hata uongozi wa mamlaka ya mpira unatokana na viongozi kutoka kwenye vilabu. Kwa wakati mwingine hatuzungumzi tu tuangalie upande mmoja wa shilingi. Viongozi wa mpira si tunatoka kwenye vilabu.
Kwenye vilabu ndio.
Bodi ya ligi zinaundwa na viongozi wa vilabu.
Na hapa tunazungumzia vilabu ambao ni bodi ya ligi wao.
Bodi ya ligi sasa. Ni lazima uone uwakilishi wa vilabu. Kwa hivyo manake kudhibiti ushirikina ngumu, kwa sababu wanaouratibu wako kwenye uongozi.
Sawa, wewe unasemaje ili kukomesha haya mambo?
Ndio fasiri yake sasa.
Unasemaje ili kukomesha haya mambo? Pengine tuandikie kwenye YouTube channel yetu na mimi nitakuja kupitia kile ambacho umeweza kukiandika ili kukomesha vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina ambacho tumekiona leo hii kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Wachezaji wa Mashujaa baada ya kushuka uwanjani kuingia kwenye dressing room mle wakaanza kurudi kinyume kinyume, kila mmoja Reverse, kila mmoja rudi reverse, tena kwa umakini mkubwa.
Maana wamerudi reverse. Wamerudi reverse. Wamerudi reverse. Mashujaa leo wamerudi reverse.
Sawa, Mwamba Lusaka Triple C Azizi akaomba sabu, bwana harusi anakwenda kuingia Chama dakika 68, anakwenda kambani mara mbili, au kwa sababu shakuta wenzako shalipua bomu mochwari akanamalizia, au ni ubora wa Chama?
Clatous ni mchezaji mzuri sana.
Ndio Acha bwana Zuberi.
Timu ikiwa katika uimara wa umiliki mpira na mashambulizi. Hakuna namba 10 nchi hii. Hakuna namba 10 nchi hii.
Kama Chama,
Kama Chama, kama timu inatawala mchezo.
Triple C.
Triple C Mwamba Lusaka. Binadamu ana mapungufu.
Unataka kunithibitishia kwamba unachokisema hata Simba nafasi anayo akirudi kwa Simba hii?
Hakuna namba 10 nchi hii. Kama timu imetawala mchezo inashambulia, ana uwezo wa kucheza kama Chama.
Sasa itakuwaje?
Kwa nini? Chama ni mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji wa juu, advanced playmaker, ambaye anaweza kucheza jirani na wapinzani.
Ndio. Sawa, Chama huyo.
Kwa sababu ana cruise control. Timu kama inashambulia kwa kufuatana, si mnakuwa jirani?
Ndio.
Chama ana cruise control.
Okay.
Anaweza sana kucheza. Na mtindo huo wa kucheza sio mtindo wa kukimbia kwenye nafasi. Ni wa kukimbia kwenye mianya. Unajua kwenye mianya ndio tunaenda kwa spidi.
Ndio. Yeah.
Mkiwa mnacheza kwa nafasi eneo la mwisho, Chama ana enjoy sana kucheza hiyo game. Lakini mkiwa mnataka muende mnafukuza nafasi, mnakimbilia mianya.
Ndio.
Chama sio wakasi kwenda kwenye mianya.
Okay.
Timu ikiwa imetawala mchezo muda wote, usalama wa mpira uko kwenu. Hakuna kiungo namba 10 bora nchi kama Chama. Timu ikiwa inataka kutengeneza uwiano wa mapambano bila mpira na mpira, Chama ana mapungufu kwenye matukio ya bila mpira.
Ndio.
Ni mapungufu ambayo kila mtu anako nayo. Unajua kuna mtu yuko hivi, kuna mtu yuko hivi.
Yeah.
Sasa hawa ni aina ya wachezaji ambao inabidi tujue ubora wao na udhaifu wao. Sasa kwa namna anavyocheza Young Africans na makochi waliokuja waliopo sasa, wanapenda wachezaji ambao wanamzani kwenye matukio. Tukiwa na mpira, tukiwa tuna mpira, kwa sababu wanapenda kufukuza sana mpira.
Ndio.
Chama sio mzuri wa kufukuza mpira, yeye ni mzuri wa kucheza mpira.
Hapo nimekuelewa.
Kufukuza mpira huko kwa wapinzani yeye sio mzuri.
Ndio.
Yeye ni mzuri wa kucheza mpira.
Na ni tofauti wa wachezaji.
Ndio. Sasa huyu ukimpeleka kwa kocha yoyote, flow ya game atamhitaji. Kama mnaitafuta flow ya game, anaweza simpe nafasi kubwa sana. Young Africans wana utajiri kwenye eneo hilo.
Sawa.
la kuwa na viungo wazuri.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ndio maana unaweza kuona wakati kuna flow ya game ya mapambano za kumwanzisha Azizi, kwa sababu na yeye anaweza kuunganika kwenye mbio za kutafuta mpira kwenye maeneo makubwa. Unajua Azizi anakimbia maeneo makubwa. Chama hakimbii maeneo makubwa bila mpira. Ila akiwa na mpira lile eneo dogo ana cruise control, anaisogeza timu kwenye sanduku. Ndio maana anafunga magoli mengi akiwa ndani ya sanduku na nje ya sanduku.
Sawa.
Kwa sababu uwezo wa kufanya anao. Sasa mechi kama ya leo ndio mechi ya Chama ile.
Kwa unatoa wito hata kwenye mechi ya tarehe 8 ikitokea mtiririko umekuwa kama huu, Chama akiingia ni msiba.
Dabi alifanya nini Dabi? Mmesahau? Kwani Dabi mchokozi wa goli si Chama? Au umesahau?
Chama
au amesahau? Dabi ile goli watu wamemsema
kwani Chama alisababisha Kijili kujifunga?
Kwani Kamara kaitwa mara tatu nilikuwa mechi Chama kuingia.
ni ya Chama hiyo. Alikuwepo
mchokozi wa lile goli ni nani?
Aliingia kipindi cha pili Chama.
Hakuwa mchokozi wa ile nafasi.
Ndio alikuwa mchokozi yeye. Na mimi nilimuona kwamba ni mchokozi.
Mchokozi, Chama ni mchokozi. Kama mtu analia.
Kwa Chama ni mgomvi.
Mgomvi, yani mchokozi. Kwa sababu ndio hiyo close control yake na uzuri. Sasa mchokozi adui akiwa analia.
ndio Okay.
Sio adui, ugomvi unaanza sio mzuri sana. Yeye ugomvi unaendelea, mmemweka mtu kwenye corridor, mmempa ngumi za kutosha.
Akifika
yeye ni mchokozi.
Anamalizia KO.
Anamalizia KO. Sasa Young Africans mimi nakwambia tena wanataka kuingia kwenye huu mtego. Kuaminishwa kwamba na sio kuaminishwa, na wanaamini hivi.
Ndio.
Kuwa na mtaji wa mchezaji kama Chama, faida yake ni kwamba mechi kama ya leo imeenda, mmepata control game, huyu mtu anakuja anaanza kufanya zile kazi zake anazozimudu.
Anamalizia.
Anamalizia. Na kafanya kazi hizo Young Africans nyingi tu.
Yeah.
Magoli mengi Chama aliyofunga Young Africans hizo mechi ya kwanza.
Yeah.
Alikuja wamepata total control of the game, wametawala mchezo, Chama anakuja anafanya kazi zake anazozifanyaga.
Okay.
Kwa hiyo Chama ni fundi mwashi huyu.
Fundi mwashi.
Fundi mwashi.
Una maana gani?
Unajua fundi mwashi. Waulize hapo kwenye message watakwambia fundi mwashi.
Jamani, fundi mwashi maana yake nini? Naomba nipate majawabu hapo.
Fundi mwashi.
Mpaka dakika hii kwa hali ilivyo, Young Africans ina utajiri wa magoli mengi
kwa sababu kwenye eneo lao la safu ya ushambuliaji wanao watu wengi wanaoratibu magoli kwa mitindo mingi. Kwa sababu tangu ligi inaanza, unakumbuka Mbokile, ni kwamba Young Africans walikuwa nyuma kwa idadi ya mabao na Simba. Na ndiko mahala ambako mimi mara nyingi nimekuwa nikisema ninachokiona, lakini sizuii mtu mwingine kufikiria tofauti na vile ninavyodhani. Hapa ndo napoona ugumu wa ligi, ubingwa kwa Simba kwa hii mtindo wa Yanga kufunga magoli sana.
Okay.
Ndio mpaka kuna wakati mimi na wasiwasi na ubora wa Simba hata CAF Champions League ya Confederation kwa sababu ya madhaifu kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Sababu mechi inaamuliwa na magoli. Kama mnayapata kwa kuwapizana, jamani tutalipata goli leo, tutalipata goli, ndio mnaleta shida.
Okay.
Sasa hawa wana uhakika wa kufunga mabao bila kujalisha timu yao imebadilisha vipi shape. Kwa mfano, leo hatujamuona Mudathir Yahya hapa.
Mudathir hajaanza.
Ambaye tunamuona mara nyingi kama ni third man run.
Ameanza Duke Abuya, ameingia kambani.
Ana Duke Abuya, Ameingia kambani.
Mapema kabisa.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Timu yao imebadilika shape, haina shida. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huku Simba tukibadilisha shape, yani kwamba Mpanzu aanzie benchi, aanze Edwin Balua.
Simba Yani Simba ubadilishe wachezaji wale wanaoanza.
Yani mfano mtu mmoja tu Mpanzu aanze benchi, acheze Edwin Balua eneo lile.
Kuna kuwa na utofauti mkubwa.
Hasara. Simba.
Yani Simba ukibadilisha mtu twende kilioni.
Acha bwana.
Twende kilioni. Kuna mabadiliko ya wachezaji wale muhimu. Si juzi tu tumemwona Kibu anakosekana.
Sasa hii
Tukalalamika, oh, Chasambi kati kona, si inakuwaje? Tupata wakati mgumu.
Sasa utakuja kulizungumza hilo kwenye mechi ya Simba hapo kesho kwamba mwamuzi awalinde wachezaji wa Simba kuelekea dabi, manake mechi ya Azam na yenyewe labda kama Azam iamue pengine kwamba
Mfano wake. Na Azam wana rekodi ya kucheza kwa hila sana na Simba mechi za maamuzi. Sisi ndio wamewanyima mwaka jana ushiriki wa CAF Champions League hao.
Sasa msimu watawanyima?
Wanadhani Azam hawatakurudi CAF Champions League?
Sijui pengine.
Wana rekodi sana kwa nyima, wana rekodi ya hila na Simba. Kwani Azam hajashinda mechi na Simba?
Sasa Clement Mzize ana goli 10. Prince Dube ana goli 10. Pacome Zouzoua ana goli 7. Hao ni matajiri wa Haya.
Goli 27 matajiri hao.
Mudathiri ana goli 2. Abuya ana goli 2.
Haya.
Chama ana goli 4.
Haya.
Sawa, mpaka dakika hii. Machama alikuwa na goli 2, leo kafunga 2.
2 ana goli
Ana goli 4. Umenipata vizuri? Ngapi hizo? Prince ana 10, Clement ana 10.
10, 27.
27 na Pacome.
Azizi hujamtaja?
Azizi na goli 5.
5. Naona kazi.
Umeona eh?
Yaani goli 40 zinazalishwa na washambuliaji.
Haya, Ibra Bacca na goli 5.
Haya.
Angalia huo kuku. Goli 5. Mtahesabia huko, mtatupa majibu.
Naona.
Sawa, Abuya na 2, Chama na 4. Yaani wana utajiri wa magoli.
Maana yake goal contribution, mchango wao wa mabao na idadi ya mabao yanayofungwa kwenye timu yao na vile wanavyofanya wao, unagundua hapo kazi. Yaani kama tambiko limekubali kwenye kijiji, kila mtu sasa anafuata masharti. Yanga kama tambiko limekubali, Kila mmoja anafuata masharti.
kila mmoja anafuata masharti.
Jamaa mwiko, jamani mwiko kufanya hivyo ndo kijiji kama hicho. Sasa hiyo mwiko bwana, mwiko yani timu ishakubali kinachofanyika katika utuvu.
Okay.